Bajaji zimejaa mji mzima wa Arusha.
Msimamo wetu sisi mpaka tutakapopata muafaka.
Mwanafunzi gani ataweza kubeba kukaa kwenye bajaji akaenda shule? Shilingi ngapi bajaji?
Leo Julai 3 mwaka 2023 hapa mkoani Arusha huduma ya usafirishaji imesimama hususan kwa daladala takribani zote zinazofanya huduma hiyo ya usafirishaji kupeleka abiria maeneo ya Usa, Tengeru, Ngaramtoni, Ngulelo, Matejo pamoja na Mushono na maeneo mengine mengi. Je, chanzo ni nini? Tumefika hapa katika stendi ya Kilombero, stendi maarufu na mahususi kwa ajili ya kushusha abiria wote wanaotoka katika vituo hivyo nilivyovitaja kuja hapa maeneo ya mjini, kuzungumza na madereva waendesha vyombo hivi vya moto vya daladala kujua chanzo ni nini, lakini pia tumezungumza na upande wa pili ambao ni wapewa huduma abiria, wao wameathirikaje kutokana na mgomo huu na wanahitaji nini kutoka kwa mamlaka husika. Haya hapa ni maoni yote. Unaitwa nani? Na
Mimi naitwa Ali Kamanga, ni dereva IC hapa mkoa wa Arusha. Changamoto ya mgomo huu ni kuhusu bajaji tu. Bajaji zimejaa mji mzima wa Arusha, na kuna baadhi ya njia IC haitakiwi kupita, lakini bajaji inapita. Na bajaji mbaya zaidi sasa hivi zinakuja hadi Kilombero kuleta abiria. Na nauli yetu sisi ni 500 elekezi. Wao wana nauli elekezi, lakini wanachukua nauli yetu hiyo hiyo 500. IC inasubiria abiria, bajaji nayo inamsubiria abiria. IC inaingia watu 20, bajaji inaingia watu 3. Na wewe utaenda wapi kama wewe kiongozi? Lazima uende kwenye bajaji. Kwa ni vita. Sasa tuwezi kuleteana vita barabarani. Kwa usalama wetu na ili tupate haki yetu, tumeona tugome.
Kwa majina naitwa Lembrisi Noah. Mi ujumbe wangu wa serikali, warudi wapange mfumo wa bajaji. Bajaji ikae kama bajaji, isubirie mteja, impeleke mteja, sio bajaji ifanye kazi kama daladala.
Mimi naitwa Ali Saidi Naivasha. Msimamo wetu sisi mpaka tutakapopata muafaka, kwa sababu huyu mkuu wa LATRA alituomba kipindi cha nyuma, bana naombeni wiki moja. Tukamwambia wiki moja ni ndogo, tukampa wiki mbili. Wiki mbili tukaona ni ndogo, tukampa wiki tatu. Wiki tatu tukaona ni ndogo, tukampa wiki nne. Tumempelekea barua za kutosha ofisini kwake, kienda kiangaliwa, ataonekana na barua zetu za kutosha viongozi wetu walizowapelekea. Mwisho wa mwisho walikuja kutuambia, tulipompigia simu juzi, akasema jamani, simu yangu imeibiwa. Tukasema kiongozi kama huyu anatembelea gari ya serikali STL, nani anaweza kuja kuingia kwenye gari yake kuiba? Anapelekwa nyumbani na gari ya serikali, labda alikuwa kwenye baa, labda alikuwa kwenye baa. Maana mpaka mkuu wa mkoa alimpigia simu akamwambia ile ngoma iko juu yako, iko kwako wewe. Sisi bana mpaka tupate mwafaka hizi bajaji ndio tutaweza kuingia barabarani. Tuna njaa kweli, tuna njaa ambazo zinapiga mpaka alamu. Kweli tuna njaa mpaka zinapiga alamu, ila tu sasa tumeumizwa sana.
Mimi naitwa Debora Omari Mwishe. Mimi ni abiria, mimi nafanya biashara. Nafuata leo kwa saa hizi tena nimeathirika vibaya sana. Maana natakiwa niende Ngaramtoni. Sasa nitaendaje? Bajaji inaweza kafika kule Ngaramtoni saa tatu ambia 6,000.
Ni kweli mama, ni kweli mama.
Maana hapa hatujaondoka, si ndio? Tunaambiwa mimi naenda Ngara. Kwa maana nikitoka hapa mpaka Ngara si 6,000, mpaka hapa tekniko 2,000. Hebu niambie mpaka walikuwa shilingi ngapi?
6,000. Kwenda na kurudi.
Je, mnatufikiriaje sisi kwa saa hizi tunatakiwa watoto wako ndani, wengine tumewafungia. Bado hatujajua watoto wanaenda shule au hawajaenda. Mpaka sasa hizi watoto wanatangatanga. Hebu tuambieni sasa hivi mtatufikiriaje ili tuondoke sisi?
Unaziambiaje mamlaka?
Sasa tunataka watupe huduma ya kuondoka, maana watoto saa nyingine tutakutana huko ndani wamekonya.
Naitwa Ana. Ana Amiri. Wanafunzi ni wengi mno wako barabarani, wanatakiwa waende shule. Sisi wenyewe tunataka tukatafutie watoto nini? Riziki, si ndivyo ilivyo? Kama tunataka watoto riziki, je, tunafanyaje na magari yamegoma? Tunaenda wapi? Na serikali inatusaidiaje? Labda kwa mfano hii, kama bajaji wameonekana kwamba hawafai kufanya kazi, basi wasiruhusiwe, wabaki hao aisi ili tufanye tuweze kubebwa, sisi tuondoke tuende zetu na wanafunzi waende shule. Mwanafunzi gani ataweza kubeba kukaa kwenye bajaji akaenda shule? Shilingi ngapi bajaji? Nauli shilingi 200 kwenye aisi, utambua mtoto shilingi ngapi? Inaathiri sana, sio mimi tu, inaathiri wengi, sio mimi peke yangu. Ni wengi tu hapa tumejaa. Hatuna mizigo, hatuna mahali pa kuweka mizigo, tuondoke twende. Sasa utabeba mizigo mpaka kwa mrobo wa mguu. Utaweza? Hamna, inauma.
Alafu pili, hata kama inauma hivyo tu, hatuteseki peke yetu, hata wanaoleta mizigo ya magari hapo, akija wengine wanategemea haisi kwenye magari makubwa, watoke kwa nani wapi kunaitwa Tengeru, waje hapo atuuzie vitu, tunapataje labda hivyo vitu? Ndio matokeo yake ya vitu ya bidhaa kupanda bei ndio haya sasa. Serikali tusaidie haisi zifanye kazi. Ndivyo hivyo iliyobaki.
Hata hivyo, kwa upande wa serikali, mkuu wa wilaya ya Arusha Bwana Felician Mtaengero pamoja na mamlaka ya usafirishaji hapa mkoani Arusha kwa maana ya LATRA ikiongozwa na Amani Mwakalebela wamefika hapa kwa ajili ya utatuzi wa mgogoro huu.
Kwanza mimi nasikitika sana kwa hichi ambacho kimetokea, si ndio? Ndio. Najua huko nyuma mnajua. Najua tulivyokaa nyinyi daradara na bodaboda, si ndio?
Ni kweli.
Tukakubaliana. Tumwambie mwenzetu wa LATRA sasa, sababu tulikaa wote, atuambie kwa nini mambo haya ambayo tunakubaliana yatekelezeki.
Tunataka kusema sasa, si ndio? Tunataka kusema kwamba kuanzia Oyster Bay kwenda Ngusero, bajaji basi, hili jambo linaenda kutekelezeka immediately sasa hivi. Sawa? Nalomba sasa jambo moja, nalomba kutoka kwenu, hili jambo lisiwe la LATRA pekee tu. Nyinyi mnajua maafisa wa LATRA tuko watatu au wanne kwenye mkoa mzima, si ndio? Hatuwezi wakati huo tuko Ngusero, wakati huo tuko Sanawari, wakati huo tuko Kijenge Juu. Serikali ina mkono mrefu, si ndio? Kila kona kuna ma traffic, kuna police officers kila kona. Kwa kama ile kazi ambayo tunaifanya LATRA, si ndio? Naomba sasa hii kazi ifanyike na LATRA, ifanyike na askari kwa uwezo wao popote walipo. Watakapoikuta askari hawa, bajaji ipo, anaomba leseni, hiyo bajaji haina leseni, mwenyewe askari katika kapasiti yake atusaidie kuipeleka kwenye haja ya serikali. Hapo ndio tutawini kwenye swala hili.
Kuanzia leo nitamwelekeza OCD yeye mwenyewe asimamie ruti zote ambazo zilikuwa zimekufa zirudi. Bajaji ambazo zinafanya kazi ya daradara zote zikamatwe zipelekwe kituo cha polisi.
Yote kwa yote, utatuzi huu ukiendelea, madereva wa vyombo hivi vya moto kwa maana ya daladala wameombwa kurudi barabarani na kuendelea na shughuli ya usafirishaji ya abiria kama ilivyokuwa hapo awali. Kutoka hapa katika stendi ya Kilombero mkoani Arusha, mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti. Je, ni nini kitajiri? Watarudi? Tutakujuza pia. Asante, endelea kuwa nasi.